Inaenda mpaka Mugumu Serengeti. Ni barabara kubwa na ipo kwenye GN, yani imetambuliwa na serikali. Mara ya kwanza kulikuwa na watu wamejenga jenga pale, lakini wakaambiwa wahamishe majengo yao. Nadhani wakaomba muda kwamba watahamisha kwa hiari yao. Baadaye ikaonekana kwamba hawakufanya kile ambacho waliomba. Ilitolewa oda, nyumba zikabomolewa hapo, watu wakalalamika. Lakini sasa hivi nimesikia wanasema sasa nyumba zimebomolewa, mbona barabara haijengwi? Nataka nijibu hiyo hoja hapa, kwa sababu ni hoja ambayo ni muhimu sana kwetu kwa maendeleo yetu. Na wengine wanasema, unajua wewe ulikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, baada ya kuwa sio naibu waziri miradi itasimama. Nataka mnisikilize vizuri. Mheshimiwa Rais mimi alinipa heshima kubwa sana. Rais akitaka kukuteua huwa uombi, anakuona mwenyewe, anaangalia sifa zako, anakupa fursa. Lakini kwenye bunge lile tuna watu zaidi ya 364, kwa maana kila jimbo, kila kabila, karibu kila dini ipo kwenye bunge. Kwa hiyo kama wengine wapo wengi, umepata fursa, unamshukuru Mungu na akikupumzisha, unaendelea kuheshimu na kutii mamlaka, kwa sababu inawezekana siku nyingine akakukumbuka. Lakini umepata heshima ya kufanya kazi hapa. Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa, huenda ambayo marais wengine hawakuwahi kutoka katika jimbo la Tarime vijijini. Barabara hii imeumiza watu, akina mama wamefia njiani, magari ya watu yaliharibika na watu walifariki hapo kwa sababu barabara kuwa mbovu kwenda mjini. Napozungumza hapo, Mheshimiwa Rais kwa mkono wake tulimuomba akakubali kutoa awamu ya kwanza kilomita 25 kwa kiwango cha lami. Wakati wote mwezi huu wa tatu kabla hujaisha, mtaona mkandarasi hapa ataweka magreda, wataanzia pale Mugabiri. Barabara hiyo italimwa kilomita 25 kutoka Mugabiri pale lami iliyoishia mpaka pale Kunoka pale Nyamongo kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo wasihi wale ambao wanaanza kurejesha nyumba barabarani wasifanye hivyo, zikibomolewa hautalipwa hata senti 5, na mimi sitakutetea kwa sababu unavunja sheria, lakini pia unaturudisha nyuma. Kwa hiyo hapa Nyamwaga itajengwa barabara kubwa ya kiwango cha kimataifa, kutakuwa na taa hapo Nyamwaga Center, kutakuwa na roundabout hapo, itakuwa kama Ulaya. Hapo ndio makao makuu ya halmashauri ya Nyamwaga, ambayo baadaye Mungu akitupa uzima tunataka tuje tuombe tupate wilaya ya Nyamwaga. Au nyinyi hamtaki wilaya hapa? Tumeanza kupewa halmashauri, tunataka tujenge halmashauri hii kwa miradi ambayo itadumu kwa miaka mingi ijayo, na hatimaye tuombe kimpendeza Mheshimiwa Rais atupe kibali tuwe na wilaya ya Nyamwaga ili huduma isogee karibu na sisi. Lakini hiyo kama haitoshi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuongezea kwa mkono wake, amekubali kutoa kibali cha kutangaza tenda ya kilomita zingine 61. Kwa hiyo kuna kilomita 9 kutoka pale Tarime mjini mpaka Mgabiri 9.3, alafu kilomita zingine kuanzia Kulekwa mpaka Mugumu. Kwa mwaka huu wa fedha 22/23 tutaanza kujenga barabara kutoka Tarime mjini mpaka Mugumu Center yenye urefu wa kilomita 86 kwa kiwango cha lami. Kwa wale watu wa Mrito wote huko barabarani, na mimi barabara ile watu warudi nyuma tupate barabara hiyo. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, tulipata fedha shilingi bilioni 1 ya kujenga hapa halmashauri na ujenzi unaendelea. Wakati wa ujenzi wa madarasa tulipata sisi 222 kwenye halmashauri hii. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa fedha shilingi bilioni 2.4. Ndio maana mwaka huu madarasa ya form 1 hamkuchangishwa, kwa sababu Mama Samia ametoa fedha za kutosha, kila darasa milioni 20, madarasa yamekamilika na watoto wamesoma na madawati tumeweka. Tunamwombea akipata zingine alete sasa tupeleke kujenga madarasa ya shule ya msingi bila kuchangisha wananchi. Sasa niwaombe, kuna msiba mmoja umetokea hapa, nadhani ulikuwa kwa Vimunta. Nikasikia watu wanasema huyu mbunge amechukua madawati matofali ameenda kujengea nyumbani kwake. Kuna kabanda nimejenga pale Kiangaliani. Wakasema nimechukua matofali hapa nimeenda kujengea hapa nyumbani. Lakini wanasema mbunge amekuja ameruhusu matofali na ujenzi umesimama, halmashauri inahamishwa. Ndugu zangu, chonde chonde, ni swala tu la uelewa. Kama tumeshaamua halmashauri ipo Nyamwaga na serikali imetenga fedha kufanya kazi hiyo, bahati nzuri mheshimiwa diwani anajua, alikuja mkuu wa mkoa, tukapata fedha za kujenga madarasa, matofali yakawa yamepungua. Mkuu wa mkoa akashauri uongozi wa wilaya, kama mna matofali ambayo yamekaa, kwa nini Msiazime, mumalize madarasa wakati watoto wanasoma shuleni, yale madawati ya matofali yarudishwe, ujenzi umeendelea. Kwa madawati ya yale matofali yamerudishwa, ujenzi unaendelea. Hiyo ndio kilichofanyika, hakuna mtu aliiba hiyo kazi. Kwa halmashauri iko hapa.
Kufuata kwa kuzaliwa
Tuna changamoto hapa,
mbele yenu nikishuhudia kwamba.
tuna changamoto ile ya Sirari kule, tumeshaifanyia kazi na Mheshimiwa Rais ametoa kibali. Sasa hivi tumeanza kuingiza simenti, angalau ishuke bei na hii ya Tanzania itashuka, tutakutana katikati. Bado mambo ya kupata vibali vya huduma zingine kama mabati na mahindi na mazao na mbolea na simenti vinaendelea, lakini angalau Rais ametoa maelekezo, tunaifanyia kazi. Kule kwenye hifadhi ya Serengeti tuna mgogoro mkubwa, ule mgogoro bado, kwa sababu tunabishana beacon. Wananchi wanasema eneo hili la kwao, hifadhi inasema ni la kwao. Nimeomba Mheshimiwa Rais atume wataalamu wetu watalipitia, mtapata majibu. Ni kuvuta subira. Mbunge hana uwezo wa kuamrisha kuanzia leo sogeza beacon, haiwezekani. Ni mambo ya kisheria, ni mambo ya nchi, uchumi wa taifa, tupe muda. Hili la hapa la malipo, wakati Mheshimiwa Rais Mama Samia amekuja Musoma, nilipata fursa nikalisemea. Ninajua baada ya kutoa maelezo kule nilipata simu nyingi sana na wananchi wengi wengi wakawa wameshtuka. Ninajua kuna malipo hapa Nyamichere tangu mwaka 2012 watu wanasubiri malipo hawajalipwa. Lakini pia kuna Mrwambe na sasa pale Kumarera na watu wamewekeza fedha zao. Sasa tulichoomba sisi pale nisema kuna shida hiyo, lakini ikaonekana kwamba kuna maeneo mengi ambayo ni kama yanaitwa tegesha. Nilipofanya mkutano wa kwanza pale Kumarera, niliwaambia kila ambaye ameuziwa eneo awe na vibali ambavyo walikubaliana kwenye malipo, kwa sababu itafika mahali itaonekana uhalali au sio halali. Kwa hiyo italazimika baadaye kila mtu kusimama kwenye eneo lake ili kuhakikiwa, na ndicho ambacho wameniambia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameshaeleza, ametoa maelekezo, watahakiki, lakini wanahisi kwamba watu wengi pale ni tegesha. Sasa mimi sijui msamiati wa tegesha pale kitu gani, lakini hili itabidi tuvute subira. Niliwasemea, Mheshimiwa Rais akasema mnafanyiwa kazi, kwa hiyo naomba tuvute subira, wataalamu watakuja hapo Nyamichere, watawaita wahusika wote na jambo litakuwa ni la wazi, wataenda pale